Kwanza niseme kweli tumekuwa na matokeo mabovu katika mechi tatu zilizopita. Kwa timu kama Simba nafikiri ni matokeo ambayo hayaridhishi, lakini tunacheza na Prison ambaye unasema kwamba yuko nafasi ya chini, lakini kwa kwake nafasi ya chini sio kwamba unaweza kusema Prison ni timu mbovu, hapana. Na ni timu ambayo hususan ikikutana na Simba mechi yake siku zote inakuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo na sisi tumejipanga na tumekuwa katika mazoezi, tunashukuru Mungu, na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa injury kidogo wameshaanza mazoezi kuhakikisha lazima tufanye vizuri katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Prison. Kila timu ina falsafa yake. Ukiangalia ni timu mbili ambazo zina falsafa tofauti. Mimi nafikiri atakayekuwa amejiandaa na falsafa yake nzuri kabisa ndio atakayeshinda game hiyo. Sisi tumejiandaa kuhakikisha lazima tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Nafikiri timu kama Simba kuacha pointi 10 ni pointi nyingi, na timu ambayo katika misimu mitatu minne tumekuwa ni mabingwa wa nchi hii, kwa hiyo hatuwezi kuwa vizuri zaidi kutokana na tumezoea katika kwa hivi, lakini kwenye mpira ni vitu ambavyo vinawezekana. Pointi 10 ni nyingi, lakini bado safari ni ndefu ya ligi. Nafikiri sisi cha msingi ni kufocus katika game zetu, kila game tunayocheza tupate pointi 3, hatimaye tutaangalia mpaka mwisho itakuwaje. Na baadhi ya wachezaji tutaendelea kuwakosa. Ukiangalia kama Jonas Mkude ndio kwanza kaanza mazoezi jana, Kibu Dennis na yeye bado kidogo anahangaika na matatizo ya mguu. Kwa hiyo nafikiri kuna baadhi ya wachezaji tutakosa katika game ya kesho, lakini waliosalia wote wako vizuri kabisa katika kiwanja cha mazoezi na wanafanya vizuri mazoezi kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Umekuja kuwawakilisha wachezaji wa Simba Sports Club kwenye mkutano huu, na sasa ni wakati wako kuwaeleza wanahabari ambao watafikisha ujumbe wako kwa washabiki wa Simba, washabiki wa ligi kuu ya NBC, vile ambavyo wachezaji mmejiandaa kwenda kuivaa Tanzania Prisons hapo kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwanza kabisa nimtangulize Mwenyezi Mungu, napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wote wachezaji tuko vizuri, kiafya tuko vizuri kabisa kama mwalimu alivyosema, kuna baadhi ya wachezaji tutawakosa, lakini kwa ujumla sisi kama wachezaji tuko vizuri sana, tumeshajiandaa vizuri sana katika mchezo wetu wa kesho, na ukiangalia tumeweza kupata matokeo mabovu katika mechi zetu ambazo zimeweza kupita. Kiukweli tumejiandaa vizuri sana katika mchezo wetu wa kesho mpaka sasa hivi. Ni kudra za Mwenyezi Mungu tuweze kuamka salama, tuweze kupambana katika mchezo wa kesho. Kwanza kabisa sisi kama wachezaji, kila mpinzani ambaye anakuja mbele yetu lazima tumuheshimu kwa sababu tayari ameshapangiwa na sisi. Lakini sisi kama wachezaji, kwanza sisi tunajipa morali kwamba sisi ni wachezaji wa timu kubwa na ni wachezaji wakubwa. Kwa hiyo kila timu ambayo tunakutana nao mbele yetu sisi, kwa hiyo tunahakikisha kwanza sisi tunajiweka mbele zaidi. Kwa hiyo timu kama ambayo tunaenda kukutana nayo tayari tumeshacheza nayo, alafu ilipata matokeo mbele yetu. Kwa hiyo tumejizatiti vizuri kuweza kupata matokeo ili asiweze kujirudia tena kama ulivyosema jinsi walivyopata matokeo katika mechi zilizopita.